Darasa la awali ni mkoa mmoja tu ndio wenye uandikishaji wa angalau 50%. Mikoa 25 ya Tanzania bara bado ina uandikishaji chini ya 50%. Darasa la kwanza, mikoa ambayo ina uandikishaji wa wanafunzi zaidi ya 50% ni mikoa 9, wakati mikoa 17 ina uandikishaji wa wanafunzi chini ya 50%. Na takwimu zetu zinaonyesha kuwa wanafunzi hawa wa darasa la awali na darasa la kwanza wengi zaidi ya 80% wanaandikishwa katika shule za serikali. Kwa hiyo kama shule za serikali ni mkoa mmoja tu ndio wamevuka lengo la kuandikisha 50%, maana yake hatujafanya vizuri. Na ni vyema pia nikiri kwamba hatujafanya vizuri. Kesho baada ya saa 10 jioni naielekeza mikoa kuniletea taarifa ya hali ya uandikishaji wa watoto wa darasa la awali na darasa la kwanza hadi kufikia Ijumaa ya kesho, alafu watakuwa wanatuletea kila baada ya Ijumaa. Taarifa hiyo iwasilishwe kupitia kwa Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI. Lakini jambo jingine ambalo nataka kulisisitiza ndugu wanahabari kupitia kwenu ni kwamba hakuna ada au michango yoyote kwa mzazi au mlezi wakati wa uandikishaji wa wanafunzi wa darasa la awali na darasa la kwanza shuleni. Na katika hili ninawataka wakuu wa shule kulisimamia hili kikamilifu, kwa sababu nimepokea taarifa kwamba kuna baadhi ya wakuu wa shule wanatoza michango mbalimbali kwa ajili ya uandikishaji wa wanafunzi wa darasa la awali na darasa la kwanza, na inawezekana ndiyo sababu ya kuwa na uandikishaji mdogo wa wanafunzi wetu katika shule zetu za awali na shule za msingi. Kwa hiyo wakuu wa shule hatutasita kuwachukulia hatua kali yoyote ambaye tutambaini anakiuka maelekezo haya ya serikali. Lakini nakwenda mbali zaidi, maafisa elimu wa wilaya na maafisa elimu wa mikoa watawajibika kwa suala lolote ambalo tutalibaini kwamba shule zilizo katika wilaya zao, shule zilizo katika mikoa yao zinatoza ada na michango kwa ajili ya wanafunzi wanaoandikishwa darasa la awali na darasa la kwanza. Tunachotaka na ninachokielekeza, mwanafunzi aandikishwe awe darasani tarehe 17 Januari 2022. Kama kuna michango itakayopaswa kuchangishwa, ni lazima taratibu zifuatwe na kibali kitatolewa na mkuu wa wilaya au mkuu wa mkoa. Lakini nimalize pia kutoa wito kwa wazazi na walezi wenye watoto wa umri wa kuanza elimu ya awali kwamba ni wajibu wao kuhakikisha wanakwenda shuleni. Alisema Waziri Mkuu, mtoto ni wa kwako, haki yako umemzaa, lakini suala la mtoto kwenda shule sio la hiari, ni suala la lazima. Watoto wote kuanzia miaka 4 wapelekwe shuleni. Walimu watapima, wakimuona ana miaka 4 watamwandikisha elimu ya awali. Wakimuona ana miaka 6 watampeleka darasa la kwanza. Kwa hiyo mzazi yoyote, hili swala tunaomba tusaidiane, ndugu wanahabari, na niseme wazazi watakaoshindwa kuwapeleka watoto wao shuleni tutawachukulia hatua kali, ikiwemo kuwapeleka mahakamani. Hatuna mchezo katika suala la elimu.
Beti sasa na Wasafi Bet upate mseleleko wa siku kuu. Ingia www.wasafibet.co.tz. Wasafi Bet, mkwanja kila bet.